Natakia Watanzania wenzangu asubuhi njema bwana, si mchana mwema.
God have mercy upon us.
Kwa majina naitwa Rafael John. Leo nimekutana na Mr. Ndeme. Na leo nataka nijiunge naye katika kusimulia stori zangu katika maisha yangu jinsi nilivyopitia hadi kufikia hapa. Changamoto nilizokutana nazo katika maisha yangu ni nyingi sana na nashindwa hata kuelezea nianzie wapi yani.
Tuelezee chache tu yani.
Chache tu.
Chache basi.
Changamoto kubwa katika maisha yangu mimi ni kuwa naishi kwa mjomba wangu. Katika kuishi kwa mjomba wangu anafanya kazi ya kusagasaga mashine nini. Sasa hivi kwa saga mashine pale ni kwa mwezi tulikubaliana kama akana nilipa 70,000, maana si ni mjomba wangu, ni kwa mwezi 70,000. Ile nimefanya kama miezi 8 hivi. Katika miezi 8 nimeambulia 250,000 tu hadi sasa hivi. Kazi nimeacha, kwa nini nilikuwa nimeacha kazi ila kuchoka ni kunisaidia yani. Umeona, alimpeleka gereji nifanya kule kazi kule gereji, mambo yakawa magumu, mambo yalivyokuwa magumu sasa nikashindwa hata kuendelea kule kwa sababu mimi nyumbani kwa sipata hela ya kula nijitegemee gereji, na kule gereji yenyewe silipwi kwa sababu bado sijawa fundi. Kwa hiyo ikabidi niache kazi nikaja kujiunga na bodaboda hapa Mwera Darajani.
Kwa sasa hivi unapiga boda.
Kwa sasa hivi napiga bodaboda na ndo kama hivyo. Changamoto nyingi kama unavyoona hapa wenyewe, mazingira yamelama kibao, ni changamoto barabarani zipo nyingi sana. Mtu unakuta mtu anaelewe, anachumikia tu gari ghafla ajali. Sio tena bodaboda tena hatupendwi na watu wengi sana kutokana kwamba sisi tunapenya penya sana, ni sio vishandu, wanasema vishandu.
Nasema hatupo makini.
Hatupo makini, ila ajali ni ajali tu, kuna zile za kusababishiwa na kusababisha mwenyewe, ni kikubwa makini road.
Nakubali sana. Unakawaje Watanzania tamaa?
Hamna kukata tamaa, nipambane mpaka mwisho, mpaka kifo chako kitapokufika, ndio mwisho wako wa maisha yani. Ila kuforce mpaka mwisho, yani hadi nguvu zimeisha yani. Ila mimi natakia sana Watanzania wenzangu
Umo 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 rudi.
umo umo. Natakia Watanzania wenzangu asubuhi njema bwana, si mchana mwema.